Kutakuwa na watu ambao watakuwa ni wachache, wengine watatoka fire, watakuwa kwenye polisi na wengine watakuwa wanatoka kwenye upande wa elimu, ili waweze kuona kwamba tatizo lilikuwa ni nini hasa. Na kuunda kamati hii ni kwa sababu ya kutaka kuona kwamba ni yapi ambayo yalienda sawa, ni yapi ambayo hayakwenda sawa, alafu baadaye tuyarekebishe ili yasije yakatokea katika shule zingine. Kwa hiyo watoto walianza kuruka, wengine walikuwa wanaanza kutoka, lakini kuna wale watatu ambao hawakuweza kutoka, kwa hiyo wamepoteza maisha. Kubwa sisi kama uongozi wa serikali ya wilaya ni kuhakikisha kwamba mambo kama haya yasitokee tena. Kwa hiyo tumeongea hapa na afisa elimu kwamba sasa katika wilaya zetu yote, wilaya yetu, maeneo yote ambayo kuna mabweni au kuna sehemu ambapo ni hostel, lazima wazunguke na watu wa fire waweze kwanza kwenda kutoa elimu ya jinsi ya kupigana na moto au moto ukitokea wafanye nini. Lakini pili pia waangalie kama wanavyo vifaa vya kuhakikisha kwamba moto huu hauwezi kuwadhuru watoto, lakini wawe na fire exit. Maana yake kwa kuna mlango mwingine kama mnamuona hapo, milango hiyo inawezekana haipo. Kwa hiyo waweze kuona kwamba ikitokea jambo kama hilo, moto au jambo lingine lolote, watoto wanatoka kwa usalama ili wasiweze kupoteza maisha. Nilichoagiza ni kwamba watoto waende nyumbani, kwa sababu sasa kama mnavyoona bweni tena hakuna pa kulala. Lakini kwenda nyumbani sio kwamba wataenda nyumbani waende wakalale, sasa wasiende shule. Namwagiza afisa elimu aweze kuona kwamba wanaenda kuwekwa katika maeneo yapi, shule za jirani, shule ambazo na wenyewe watakaoweza kwenda kusoma waweze kuendeleza masomo yao. Watoto waliokuwa hapa ni kuanzia form 1 mpaka form 6. Form 6 walikuwa wanaenda kufanya mtihani Jumatatu. Kwa hiyo kuna watoto watatu tutaenda kuwapeleka, tutaenda kuwaombea kwenye shule za Azania na shule zingine ambazo walikuwa wanachukua mchepuo wa masomo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa. Wale wengine kuanzia form 1 wataenda kwenye shule mbalimbali mpaka sasa hapa watakapotengamaa, utakapoona kwamba ni salama sasa kwa wanafunzi kuweza kurudi.
Shule hii ya Ilala Islamic ambao wamepata mtihani huu, wamepata janga hili la mabweni ya watoto wetu kuunguliwa na moto. Niseme ni ajali, na Waswahili wanasema ajali haina kinga. Ajali haina kinga, imetokea, lakini nashukuru kwamba wako wataalamu wetu hapa ambao wanaangalia kwamba kupata sababu ni kitu gani ambacho kimesababisha, kama ni umeme, kama ni kitu gani, serikali yetu itatusaidia. Nashukuru kwamba mkuu wa wilaya ya Ilala tumemwona hapa, Mheshimiwa Waziri alitembelea hapa, jeshi letu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tumeviona hapa vikifanya kazi, na sisi pia kama viongozi wa dini tumekuja kuiona hii shule ambayo pia ni shule ya kidini, ni Islamic. Kwa hiyo hili ni janga au ni balaa ambalo limetokea, na sisi tunawapa pole sana viongozi, tunawapa pole wafiwa. Nimeelezwa kwamba kuna watoto watatu wamefariki dunia, lakini ni qadar na ni qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tufike mahala pia turidhie qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subira wazazi ambao waliofiliwa na familia ambazo zimefiliwa, kwamba huu ni msiba kama ilivyo misiba mingine, kwamba man lam yamut bisayfi mata bighairihi, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa njia nyingine yote ile. Yaani Mwenyezi Mungu katuwekea sababu nyingi za kufa. Watu wanazama baharini, watu wanaungua, watu wanaanguka na magari. Mungu katuwekea sababu nyingi za kuondosha roho zetu, lakini kubwa ni kuhusiana subira na kuvipa nafasi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuipa serikali yetu husika ya ngazi husika, watatuambia kile ambacho kilichotokea na hatimaye kuona kwamba shule hii inaboreshwa namna gani na hatimaye iweze kuendelea kufanya kazi yake ya kuwaelimisha watoto wetu. Haya ndio matarajio yetu, kwamba haya yaliyotokea ni qadar, Mwenyezi Mungu ameandika, na kama kuna mazingira ya sababu, ndio sababu zinakuwepo katika jambo lolote, lakini tuhakikishe kwamba mambo haya hayatokei tena kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Hili ndio jambo kubwa, ni lazima paangaliwe sasa kwa jicho la karibu ili athari isiweze kutokea tena, na Mwenyezi Mungu awapokee, awarehemu watoto wetu ambao waliopoteza maisha, na ni watoto wadogo, tunawaamini kwamba wanatusubiri peponi.
Mida ya saa 8 moto ulikuwa umeanza. Nashukuru Mungu, watu wamejitolea wengi, kuna ulinzi shirikishi walijitolea, wakaenda juu wakawatoa wanafunzi, wakashuka nao chini, wakawahifadhi sehemu nzuri, na kwa jitihada tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo fire wamefika kwa wakati, hawajachelewa sana.
Walivyofika wakaanza kuzima moto, lakini baada ya kugundua kwamba kuna wanafunzi karibu 6 hawaonekani, wanafunzi 6 kwa hawaonekani, lakini baadaye watatu wakaonekana, watatu wakaonekana, hawajaonekana. Baada ya kutokuonekana watatu, ikabidi fire wakapanda tena juu kuanza kusearch katika mabweni, ndio wakawakuta wanafunzi watatu ambao waliofariki. Kwa hiyo moto ulikuwa ni mkubwa mkubwa sana, japo chanzo hakijafahamika hadi sasa hivi, ila isipokuwa kuna mishindo ilitokea kama miwili mitatu. Kwa hiyo inaonekana kwamba miili kama ndio ilitoa mishindo hiyo. Kwa ni vishindo vikubwa sana, kupelekea taharuki kubwa ikawa imetanda.
Majira ya saa 8 mpaka saa 8 na dakika 10 hapa tulipo kwenye eneo la shule ya sekondari ya Ilala Islamic Sekondari kulitokea na ajali ya moto iliyoshika kwenye mabweni kwa maana ya hostels za wanafunzi wa wavulana. Hizo hosteli ziko wings 4 kwa maana rooms 4, na mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea, hatujajua moto ulianzia kwenye room gani, lakini mara baada ya tukio hilo kutokea, sisi jeshi la polisi tulipata taarifa na wenzetu wa vikosi vya zimamoto na uokoaji vya serikali kwa maana ya manispaa pamoja na vya kiraia, tukawahi hapa kwa ajili ya kuja kufanya uokoaji, na katika uokoaji huo tulifanyikiwa kuwatoa watoto wote wanafunzi ambao walikuwa kwenye maeneo hayo ndani ya hizo rooms Ilala Islamic Sekondari. Kwa hiyo tukapambana kuuzima moto huo. Moto ulikuwa mkubwa sana, lakini mwisho wa siku tulipofanikiwa kuudhibiti, tukaona sasa tuingie tufanye upekuzi ndani ya vyumba hivyo, kwani watoto wale waliotoka walikuwa ni wengi zaidi ya 300 na kitu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na uongozi wa shule tukaona ni muhimu sasa kupita chumba hadi chumba kuona ukubwa wa athari zilizojitokeza. Na athari zake ni kwamba mali nyingi zimeungua, ikiwemo magodoro, vitanda ni vya chuma, lakini pia mabegi ya wanafunzi yameteketea. Lakini tulipofika kwenye room namba 2 ambayo inatumika na wanafunzi wa kidato cha pili, kwa masikitiko makubwa tukakuta miili ya vijana watatu ambayo ilikuwa imeungua vibaya, vibaya sana. Kwa hiyo tukaitoa ile miili tukaweka kwenye gari tukapeleka Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Katika swala zima kama ulivyozungumza la mbanano humu ndani, sasa hili ni swala la kitaalamu, kwa sababu kwenye mashule haya kuna utaratibu wake wa namna gani wanafunzi wanatakiwa wakae, na sisi polisi wakati mwingine kwenye hazards kama hizi tunapofika ni vizuri sasa tukapata uongozi wa taasisi na shule, wao wenyewe ndio wanaweza wakazungumza, lakini kama kutakuwa na timu imeundwa ikachunguza, mwisho wa siku itatoa mapendekezo, na hayo mapendekezo ya hiyo timu ndio yatafika mahali tutaconclude kwamba utaratibu wa ukaaji haukuwa hivyo. Lakini mimi kama kamanda wa polisi kwa sasa hivi siwezi kuwa kwenye position ya kuzungumza kwamba utaratibu wa ukaaji au namna walivyokuwa wanakaa haikuwa sahihi. Siwezi kusema hivyo kwa sababu ni swala la kitaalamu na wataalamu wenyewe ndio wanaweza wakaja wakaeleza kwamba hapa walitakiwa wakae watu kadhaa, lakini wakakaa kadhaa. Kwa sasa hivi siwezi kutoa taarifa hiyo.